Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi ameanzisha kampeni maalum ya kuwasaka wadaiwa wa kodi ya pango la ardhi nyumba kwa nyumba na wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi ambao hawajalipa hadi mwaka huu. Kampeni hiyo ambayo ilizinduliwa mwishoni mwa wiki wilayani Karatu mkoani Arusha, alipokuwa akisikiliza na kutatua migogoro ya ardhi kwa wakazi wa wilaya hiyo katika kampeni ya Funguka kwa Waziri, amewaagiza watendaji wote wa wilaya na kanda nchini kuanza kuwasaka nyumba kwa nyumba wadaiwa wa kodi ya ardhi. Naagiza mikoa yote ya Tanzania bara kuanza rasmi kuwasaka wadaiwa wa kodi ya pango la ardhi la nyumba kwa nyumba, na msimuonee huruma hata kama ni waziri na anadaiwa kodi ya ardhi apelekwe mahakamani, hata kama ni kiongozi yoyote, hata kama mkuu wa wilaya, mfuate na apeleka mahakamani. Aliwataka wamiliki wa ardhi kuthamini na kukagua taarifa zao kama wamelipa kodi ya ardhi na kuanza kulipa haraka kabla kampeni hiyo haijamfikia mdaiwa. Aliwataka watendaji wake wasiwe na huruma na mtu yoyote anayedaiwa kodi, kwa sababu fedha za kodi ndizo zinazosaidia katika ujenzi wa miundombinu na utoaji wa huduma kwa wananchi na ndizo zinazosaidia uendeshaji wa serikali kwa kiasi kikubwa. Alisema kila mtu aliyemilikishwa ardhi kwa matumizi yoyote lazima alipe kodi kwa wakati, isipokuwa wale ambao wamesamehewa kuanzia mwaka huu wa fedha na rais na bunge limeridhia kwamba maeneo ya kuabudu na maeneo ya kutolea huduma bila biashara kama vile shule, zahanati, misikiti na makanisa na taasisi zisizofanya biashara ambao hawajalipa hadi mwaka huu.
Naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi ameanzisha kampeni maalum ya kuwasaka wadaiwa wa kodi ya pango la ardhi nyumba kwa nyumba na wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi ambao hawajalipa Waziri Lukuvi pia aliwaagiza wenyeviti wote wa baraza la ardhi na nyumba ambao hawakuhusika na hukumu za masuala ya ardhi kusimamia na kuzipa kipaumbele kesi zote za watu wanaoshtakiwa kwa kutokulipa kodi ya pango la ardhi na kuzichukulia kwamba ni kesi kubwa katika kipindi hiki.
Kampeni hiyo ambayo ilizinduliwa mwishoni mwa wiki wilayani Karatu mkoani Arusha, alipokuwa akisikiliza na kutatua migogoro ya ardhi kwa wakazi wa wilaya hiyo katika kampeni ya Funguka kwa Waziri, amewaagiza watendaji wote wa wilaya na kanda nchini kuanza kuwasaka nyumba kwa nyumba wadaiwa wa kodi ya ardhi.
Alitaka kesi zote za madaiwa ya kodi ya pango la ardhi zitolewe hukumu kwa siku moja na mtu atozwe faini siku hiyo hiyo, na akishindwa kulipa hati yake ithibitishwe au kupigwa mnada kwa nyumba au mali yake kufidia kodi anayodaiwa.
Naagiza mikoa yote ya Tanzania bara kuanza rasmi kuwasaka wadaiwa wa kodi ya pango la ardhi la nyumba kwa nyumba, na msimuonee huruma hata kama ni waziri na anadaiwa kodi ya ardhi apelekwe mahakamani, hata kama ni kiongozi yoyote, hata kama mkuu wa wilaya, mfuate na apeleka mahakamani.
Aidha, Waziri Lukuvi aliwaagiza maofisa ardhi wote kupekua mashamba yote ambayo yanatumika kwa biashara yanayolimwa na yenye hati yalipe kodi, na kama hayatalipwa basi wafutiwe hati zao, kwa kuwa kigezo kikubwa cha kufutiwa hati ni kutokulipa kodi.
Aliwataka wamiliki wa ardhi kuthamini na kukagua taarifa zao kama wamelipa kodi ya ardhi na kuanza kulipa haraka kabla kampeni hiyo haijamfikia mdaiwa.
Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.
Aliwataka watendaji wake wasiwe na huruma na mtu yoyote anayedaiwa kodi, kwa sababu fedha za kodi ndizo zinazosaidia katika ujenzi.
Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.